Alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Wa ahithukum ala ta'ati Allahi wa ta'ati rasulihi fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namna tunavyoiona Ramadhani inavyokwenda mbio ndivyo namna umri wetu unavyomalizika. Juzi tulikuwa Ramadhani moja, leo tuko Ramadhani 9, kuonesha kwamba siku zinakwenda, siku hazigandi. Tamurru marra sahab, zinakwenda siku kama vile unavyoona mawingu yanavyokwenda zake. Cha muhimu cha kuambizana ni mtu kuutunga wakati wake, afanye yale yafaayo kwa njia ifaayo wakati ufaao. Hili ndilo la mtu kulitunga katika maisha yake. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, ndugu zangu, ni mwezi ambao kwamba una nishati katika ibada. Umemtengeneza kila alokuwa amerudi nyuma katika taa, umemrudisha kila aliyopotea katika nyumba za Mola Subhanahu wa Ta'ala, umemuimarisha kila alokuwa ameenda jongo na njia ya haki, umemsahihisha kila alokuwa na makosa katika maisha yake. Ramadhani kama Ramadhani ukiitizama ni madrasa tosha ya kumtengeza mtu tabia zake. Ndio wale wenye kutunga mashairi wakasema Ramadhanu madrasatul hidayah, Ramadhani ni chuo cha uongofu. Yaani ukitaka kuupata uongofu basi Ramadhani itakufunza jinsi gani mtu kuwa muongofu. Leo ndugu zangu Waislamu, katika pitapita za hapa na pale nikaona maudhui ambayo kwamba mimi binafsi yamenifurahisha sana na yakanipa moyo katika dini yangu, nikitarajia kwamba tukiambizana haya kwa huu muda ambao kwamba tuko nao, kama namna nilivyofaidika na nikafurahia mazungumzo haya, na imani kila atakayesikiliza naye pia aweze kufaidika na haya ambayo kwamba tutayazungumza Jumaa yetu ya leo. Kichache katika mingi nataka nizungumze, yafurahie mema unayoyafanya, yafurahie mema ambayo kwamba unayafanya katika maisha yako.
Leo sisi tuambizana tufanye mema, bila shaka ni jambo zuri watu kuhimizana katika kufanya mema, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhimiza sisi pia katika kufanya mema, akatuambia badiru bil a'mal, fanyeni haraka kufanya matendo mema, fanyeni haraka. Na Qur'ani pia yatuambia sari'u ila maghfira, kimbilieni kutafuta msamaha. Maanake ni matendo mema, kila mmoja ayakimbilie kwa kiasi awezavyo. Lakini baada ya mtu kutenda mema, hali gani atakayokuwa nayo baada ya kutenda ule wema wake? Na mtu anapofanya uovu, hali gani anakuwa nayo baada ya kutenda ule uovu? Leo ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba furahia lile jema ambalo kwamba unakwenda kulifanya katika maisha yako. Usitosheke tu na kule kutenda wema, bali pia baada ya kutenda wema wako fikia katika daraja ya kulifurahia lile jema ambalo kwamba umemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano akasema, aw man kana maitan fa ahyaynahu, je, yule ambaye kwamba alikuwa ni mfu, amekuwa amekufa, manake hakuwa katika uongofu, fa ahyaynahu, tukamhuisha, tukamtia katika uongofu, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas, na tukamjalia yeye ana nuru ambayo kwamba atembea nayo katika watu. Kama mathaluhu fi dhulumati, hivi mfano wa mtu huyu ni sawa na ule ambaye kwamba yuko ndani ya kiza, laisa bikharijin minha, hatoki ndani ya kiza hicho cha upotevu. Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, namna hiyo ndivyo walivyopangiwa makafiri yale ambayo kwamba wanayatenda wao. Wale makafiri wamepambiwa mambo yale wayafanyayo mpaka wakayafurahia kwamba wafanya ule ukafiri wao, lakini wakaenjoy wakati wanautekeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuambia hivi, mtu huyu mwenye kutenda uovu katika kuovu wake si sawa na yule ambaye kwamba alikuwa si mwema kwanza, kisha akaupata wema, akaingia katika nuru ya uongofu na akawa nuru ile atembea nayo kati ya watu. Hawezi kuwa sawasawa na yule ambaye kwamba yuenjoy ukafiri katika ukafiri wake. Nuru hii ndugu zangu ya Uislamu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuletea na akatupa free of charge, bila ya malipo yoyote. Hakuna ofisi tulikwenda tukalipia kwa kuupata huu Uislamu tuliokuwa nao. Yule bedui alisikika asema neno akasema, ya Rabbana, e Mola wetu we, laqad a'taytana al-islama wa lam nas'alka, umetupa sisi Uislamu hatuja kuomba, ilikuwa wewe mwenyewe umetupa tu Uislamu na ukatia nuru ya uongofu katika vifua vyetu. Fala tahrimna aljannata wa nahnu nas'aluka, basi e Mola usitunyime pepo wakati twakuomba hii pepo kila siku. Nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nari. Katika kila swala ndani ya mwezi wa Ramadhani twauvuta huu uradi tukisema kwamba ya Rabbi, twakuomba pepo na utukinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Bedui asema ya Rabbi, umetupa Uislamu wewe wakati hatuja kuomba dini hiyo ya Uislamu, ni wewe umetutilia uongofu katika maisha yetu, basi usitunyime pepo ambayo kwamba twakuomba kila wakati. Kwa hivyo kule kwanza kuwa katika Uislamu, ndugu yangu Muislamu, furahia. Usione kwamba kule kuwa Muislamu labda kuna vitu utanyimika katika maisha yako, kuna vitu labda utavikosa katika maisha yako. Hakuna dini yenye furaha ilomkamilishia furaha mwanadamu kama Uislamu. Wapigie mfano ambao kwamba twaupenda sisi huwa. Mwanachuoni mmoja Abdurrazzaq As-San'ani, tuambia huyu bwana aliwahi kuja kuudhiwa na watoto wake na wanafunzi wake, wakamuudhi mpaka akawaambia sitawafundisha tena kuanzia leo. Basi wanafunzi wakaenda kwa wazee mtaani, wende wakamuombe yule mwalimu wao kwamba mwambieni atufundishe turejee klasi. Akakataa. Wakazunguka kila mahali, kila anayekwenda kuwaombea kawa yuwakataa yule bwana. Mwisho wakajiambia, kwani tusiende kwa mke wake? Basi wanafunzi wakajizoazoa mpaka kwa mkewe, kenda kazungumzana, bwana tuombee, tumemkosea, sisi tushakubali makosa, lakini tuomba turejee klasi kama kawaida. Siku ya pili wakiingia madrasa, Wamuona mwalimu wao yuko katika benchi tayari amekaa yuongoja kuwafundisha. Mpaka wakashangaa wale walimu, tumekwenda kwa wazee mtaani ukakataa, tumezunguka kwa watu fulani ukakataa, lakini tulipokuja kwa mke wako tayari umekuja asubuhi yake waanza darasa. Akatoa maneno akasema, laisa shafi'u man ya'ti ilayka mu'taziran mithla shafi'i man ya'ti ilayka uryana. Asema mwenye kuwaombea watu wakati amekuja amevaa nguo hafanani na anayekuja kuwaombea watu akiwa amekuja hajavaa kitu. Sasa msifananishe wazee wa mtaani na mke wangu ndani ya nyumba. Namna alivyokuja mke wangu kwangu kuwaombea ni tofauti na wale wazee wa mtaani walivyokuja kuwaombea nyinyi kwangu. Tuzungumza Uislamu kwamba enjoy na dini yako, furahia kwamba wewe ni Muislamu, usijione kwamba labda umedhulumika kwa kuwa Muislamu. Kule kwamba wewe ni Muislamu, furahia dini yako. Saidina Umar alikuwa akisema ya kwamba a'azzana Allahu bil Islam, sisi Mwenyezi Mungu ametupa nguvu kwa hii dini yetu ya Uislamu, ndo akatupa nguvu. Basi yoyote ambaye kwamba ataitafuta nguvu kwengine kusikokuwa katika dini, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha na atamfanya mnyonge. Na ndiyo leo maisha ambayo kwamba leo twayaishi. Kuna uhuru wa kibinadamu, na mtu akaona kwamba dini yake imemnyima uhuru huo, akaona bora afuate sheria za kumpa uhuru wa kibinadamu. Ghafla akafikia mahali mwanamume akawa ni mwanamke na mwanamke akawa ni mwanamume. Mwanamke akavaa sampuli sampuli, akizingatia kwamba ni haki yake, afaa kuvaa. My dress my choice, vazi langu ni chaguo langu, vile nitakavyotaka kuenda ndivyo nitakavyokwenda. Lakini ndugu zangu, Uislamu ndiyo dini ilompangia mwanadamu maisha ya furaha na maisha ya utulivu na maisha ya kumsongeza mahali pazuri, kumpeleka pazuri zaidi. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameita dini hii ya Uislamu ni nuru, ambayo kwamba mtu akiwa nayo hii nuru kati ya watu hatakuwa sawasawa na ule ambaye kwamba hajaipata nuru kama hini. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amezungumza wazi akasema, qul, sema ewe Mtume Muhammad kuwaambia hao ummati wako, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rehma zake. Rahma akiwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, fadhila za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana, hazihesabiki. Mvua yaweza kuwa ni fadhila zake, ilmu itakuwa ni fadhila zake, mke mwema ni fadhila zake, watoto watiifu ni fadhila zake. Fadhila za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Basi Mtume aambiwa atuambie, qul, sema Muhammad kuambia jamaa zako, bifadlillahi wa birahmatihi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa sikitiko lake la kuwaletea Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fabidhalika, kwa ajili hiyo, faliyafrahu, na wafurahie, waenjoy zile fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala, waenjoy kule kuletewa Mtume alayhi salatu wassalam. Huwa khairun, hilo la kufurahia fadhila za Mwenyezi Mungu, hilo la kufurahia rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni bora zaidi mimma yajma'un, kuliko wanavyovikusanya au wanavyovikusanyikia. Mwenyezi Mungu yuwataka sisi tufurahie yale ambayo kwamba twayatenda katika mema. Yaani haitosheki tu na kutenda na kusali, haitosheki tu na kule kufunga, haitosheki na mtu kutoa sadaka, lakini yatakikana pale unapokwenda kusali, swala yako ikupeleke katika kuifurahia ibada ya kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kule kufunga si tu, bali ile funga yako ikupeleke mahali iwe wafurahia ile ibada ya kukaa na njaa. Kutoa sadaka kwako haitoshi, bali ni ifikie mahali kule kutoa sadaka kwako kukupeleke mahali ufurahie kule kupeana mali yako kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo ambalo kwamba tulirakiz ndugu zangu, tueleweshe ya kwamba furahia yale mema ambayo kwamba unayafanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, mmoja katika ulama wakubwa Ibn Taymiyyah asema, idha lam tajid lil'amali halawa, ikiwa yale matendo yako uyafanyayo hujapata utamu, hujafurahia yale matendo uyafanyayo katika wema, fi qalbik, hujaipata furaha katika moyo wako kupitia matendo uyafanyayo, wanshirahan, na ukapata ukundufu wa kifua katika mema uyafanyayo, fattahimhu, jitilie shaka, tilie shaka moyo wako. Uko wapi wewe mpaka iwe swala yako haikufurahishi? Uko wapi wewe mpaka iwe sadaka yako haikufurahishi?
Uko wapi wewe mpaka tarawehe yako iwe haikufurahishi? Uko wapi wewe mpaka kuamka daku kwako kuwe hakukufurahishi? Ibn Taymiyyah asema ikiwa hutoipata furaha, hupati utamu wa matendo mema uyafanyayo katika kifua chako, wala hupati ukundufu wa kifua wakati umetenda mema, tilia shaka moyo wako, kuna kitu hakuna. Ndugu zangu, tuyafurahieni mema yetu ambayo kwamba tuyafanya. Qala Dhaigham ibn Malik, mmoja katika ulama Dhaigham ibn Malik asema, raaitu almujtahidina, nimewaona wale wenye kujitahidi, innama qawu, hakika si jambo lingine, walipata nguvu katika kujitahidi kwao. Qawu ala alijtihad, wamepata nguvu juu ya kule kujitahidi kwao, bima yadkhulu qulubahum, kwa kile ambacho kwamba huwa chaingia katika nyoyo zao, min alhalawati fi taa, kwa ule utamu wa kuenjoy ile taa ya kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ile tamu waipatayo katika nyoyo zao, katika matendo yao, ndiyo inayowapa nguvu kufanya mengine na mengi zaidi. Mwenyezi Mungu asema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wanaojitahidi katika kututendea mema sisi, kutufanyia ule wema tunaotaka kwao, mujahada, wakazipinda nafsi zao katika kujitoa katika matatizo, wakajiingiza katika mema, na wakazipinda wakajitahidi. Dhaigham asema kwamba hawa watu katika ijtihadi, kule kujitahidi na kujipinda kwao, walipata nguvu katika hilo kwa sababu ya ule utamu wa yale matendo yanapoingia katika nyoyo zao, ndio ambao kwamba huwapa nafasi tena wakafanya mengine kwa sababu ya kule kufurahia yale walioyafanya. Qala Ibn Sammakin, mwanachuoni mwingine Ibn Sammakin asema katika maneno yake, idha fa'alta alhasana, zama unapokwenda kufanya jambo zuri, fafrah biha, furahia. Umeswali, furahi na ile swala yako. Umefunga, furahia ile funga yako. Umetoa sadaka, furahia ile sadaka yako. Umekuja ukaswali salatu tarawih, furahia ile sala uloiswali. Umeamka usiku, furahia kile kisomo chako cha usiku. Umevaa vizuri, kuvaa vizuri ni ibada, furahia kule kuvaa vizuri. Yani kila ukifanyacho katika mema furahia. Idha fa'alta alhasana, unapofanya jambo zuri, fafrah biha, furahia lile zuri ulolifanya. Kisha akaongeza akasema, wastaqlilha, mbali na kufurahia lile jema lako, lione ni dogo sana ulomfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usijifikirie kwamba mimi tangu juzi leo Ramadhani ya 9 sijawahi kukosa tarawih. Usifikie hapo. Fikia ya kwamba mimi kuna madhambi mangapi nimeyafanya. Je, hizi tarawih za siku 9 zaweza zikalingana yale madhambi niliyoyafanya kwa mwaka mzima uliopita? Yani ona kile ukifanyacho kwa Mola ni kichache, pamoja na kwamba ni kichache ulichokifanya, lakini kifurahie pamoja na uchache wake. Fa innaka, kisha akatoa sababu akasema, kwa sababu wewe idha staqlaltaha, unapoona yale matendo yaliyomfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala ni machache, zidta alaiha, utafanya tena na ziada. Unapoona kwamba umfanya kitu kidogo, utafanya na mengine na mengi zaidi. Wa idha farihta biha, na pia yale madogo yako machache uliyofanya ukienda kuyafurahia, udta ilaihi, utarudi tena. Huwezi ukaregelea kulifanya jambo ambalo kwamba hukulienjoy. Jambo lolote ulilofurahia utataka kulifanya tena na tena. Wale ambao kwamba huwa wanafanya birthday zao kila mwaka, wafikiri ni kipi kinachowasukuma mpaka ikawa yuwatunga tarehe yake ya kuzawa, na awe kila ikifika ile tarehe, hata kama hatakwenda kununua kitu, atataka wishes kutoka marafiki zake kwamba jamani, it's my birthday, wish me success, wish me nini nini, akawaambia watu nini, manake yuwafurahia ile tarehe. Ikimfikia akumbuka kwamba ni siku yangu nilizawa hii, ni siku yangu nilikuwa hivi, na umri wangu waongezeka. Kule kufurahia ndiko kwamfanya mwaka mwingine asisahau ile tarehe yake aliyozaliwa. Lakini lau hatofurahia, hatoweza kuliregelea lile jambo la kwenda kulifanya. Mtu aje kupiga mbao safi, kisha kwambie pole bwana, nakufananisha, alikuwa si wewe. Barabarani watembea, hujakaa vizuri, waona mbao mbili safi zimekuingia, kisha yule kupiga kwambia nini? Nisamehe bwana, ninakufananisha. Hili jambo bila shaka litakuwa limekuudhi.
Je, ikifika tarehe ile ulopigwa mbao mwezi unaofuata utamtafuta alikupiga mbao, mwambie bwana nipige tena, kwa sababu jambo halikukufurahisha. Lakini endapo atakuja mtu ndani ya Ramadhani leo hapa twaswali, aingie bwana hapa baada ya swala, jamani fungeni mlango, ampige kila mmoja tano tano hapa. Na imani Ramadhani ya 9 ya mwaka ujao kila mmoja atajaa msikitini, tukijua kwamba mwaka jana kulikuwa natenga tano tano swala ya Ijumaa, na watu watapigana masimu, msikiti hautotosha. Kwa sababu gani? Twakumbuka kule kuenjoy kwetu katika zile senti tulikuwa tumepewa. Basi huyu mwanachuoni Ibn Samak asema ya kwamba unapofanya jema furahi, kisha mbali na kufurahi lile jema lako lione ni dogo ulilofanya. Ukiliona ni dogo utafanya ziada, na ukifurahi utafanya tena. Lakini kama utaudhika wakati untenda jema, hutofanya. Ukija hapo ukiona kwamba imamu amerefusha sala, waweza ukaukimbia msikiti. Manake huyu imamu huyu bwana akiswalisha yeye basi aya karibu 50 atasoma. Nakumbuka mmoja katika marafiki zangu maimamu aliwahi msikiti mahali, basi tajiri yake ilikuwa akiwahi pale salatul fajri. Na katika tunatuambiwa sasa sisi katika fiqh ya kwamba salatul fajri ndiyo swala yapendeza kuwa ndefu, swalisha na sura ndefu. Tajiri yuko pale, akiingia pale ndani yeye ataigawanya Bakara mara mbili, au akikosa kosa labda pengine An'ami ataigawanya mara mbili, au atasema Kahfi atapiga na suratu Ibrahim. Yani atapiga zile sura ndefu ndefu, sababu yajua kwamba fiqh yamruhusu kufanya vile, na ndiyo mafunzo ya Uislamu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Yule bwana alikaa, tajiri yake sio, akamwambia wewe bwana, wewe uliposoma madrasa hizi na atainaka hukuzipitia. Yani wewe ulipitia Naami tu na ukapitia na suratul Baqara, ukapitia na sura Maida, Imran, hizi na atainaka qul huwallahu hukuzisoma. Maana nini? Hafurahii ile kurefushwa swala. Kwa hiyo ili mambo yake yaende mazuri na umfurahishe, swalisha na inna atainaka, tabbat yada, salamu alaykum, salamu alaykum, dua mbili yatosha, au inna atainaka pia igawanye mara mbili. Nini afurahie yeye, si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, ukifanya mema furahi. Mbali na kufurahi, lione jema lako ni dogo lomfanyia Mwenyezi Mungu, alokufanyia Mungu ni mengi kuliko wewe unalomfanyia yeye. Unapoliona dogo lako utafanya ziada, na unapoyafurahia ulioyafanya utafanya tena, ndugu yangu Muislamu. Qala Abu Suleiman, mmoja katika ulama Abu Suleiman asema, ahlu ta'ati fi lailihim, wale watu wa taa wenye kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala katika nyusiku zao zile wanazoenuka wakamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati watu wamelala. Ahlu ta'ati fi lailihim, watu wenye taa katika nyusiku zao, aladhu min ahli lahwi bilahwihim, wana furaha zaidi wao kuliko wale watu wenye kupumbaa katika mapumbao yao. Wale watu wenye taa katika taa zao wakiamka usiku huwa wana furaha zaidi hata kuliko wale watu wenye kutoka hapo wakenda zao na gati Pirates wakakaa kwenye viti wakatafuna. Hawa wenye kuamka usiku, Abu Suleiman asema wana enjoy na kupata furaha zaidi hata kuliko wale waliokwenda kule. Kuna kipindi wanawake waliandamana wakataka Mungu kazi ondoshwe, mpaka kwenye habari kazi zaonekana. Nini waliona ile madhara? Mle mlaji yu enjoy wakati wala, lakini madhara yake yakawa ni makubwa mpaka yaharibu majumba. Wanawake kutoka barabarani, ziondoshwe Mungu kaa. Sasa huyu bwana asema wale wenye kuamka usiku na wakamsujudia Mwenyezi Mungu huwa wana enjoy zaidi, kwa sababu ibada za usiku ndugu zangu ndio zatia nuru ya uso. Na kadri unavyozoea kuangalia maasi na kufanya madhambi, ndio kadri unavyojitia giza katika uso wako. Kafikia mahali, mimi husema sana hapa, mtu akakuona baada ya kukwambia asalamu alaikum akakwamkua mambo, sababu sura ilionayo hauna picha ya Uislamu katika uso wako. Kuna watu hata akavaa shati na suruale, ule uso una nuru ya dini yake. Tuambie tu asalamu alaikum, hata asivae kofia, lakini uso una nuru. Na hichi ndicho ambacho kwamba chatakikana, simahum fi wujuhihim min athari sujud, zile alama za Waislamu ziko katika nyuso zao kwa ule wingi wa kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si sijida ndugu zangu, hii miswala yetu migumu ndio ambayo kwamba hututoa sisi hizi sugu. Kuna miswala ndugu zangu, hata ukaswali miaka mingapi, ile busati halikutoi sugu, lakini litakutia nuru kwa sababu ya kumsujudia Mwenyezi Mungu kila wakati.
Takutia ile nuru. Ile nuru ndio ambayo kwamba yatakikanwa Muislamu awe nayo, na nuru hii ndugu zangu hupatikana na kwenye kutawadha na ibada za usiku. Sasa ahlu taati fi lailihim, wale wenye taa nyusiku zao zile wanazoenuka kwa ajili ya kuswali, aladhu, wana enjoy, wana furaha, min ahli lahwi fi lahwihim, kuliko wale watu wenye kupumbaa katika mapumbao yao. Qala ba'dhum, wanazuoni wengine wasema ya kwamba ma baqiya min ladhati dunya, hakujabakia katika hizi ladha za dunia illa thalath, isipokuwa vitu vitatu tu. Maanake ikiwa unataka kuenjoy katika hii dunia kwa mtizamo wa wanazuoni, basi kuna vitu vitatu utaenjoy navyo. Asema qiyamul layl, kwanza kabisa kisomo cha usiku. Pata angalau jisaa, pata angalau rakaa 4, rakaa 6. Kiweza kurudi kulala na una uhakika wa kuja salatul fajri biha wa ni'ma. Umejiona kwamba ukirudi kulala utakosa, amka karibu na swala alfajiri 9 kamili hapo, tekeleza sala. Adhana ya kwanza ikiadhiniwa, tambaa polepole mpaka msikitini. Qiyamul layl. Asema enjoyment ya kwanza, ladha ya kwanza wanayoipata katika dunia, qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Wa liqa'ul ikhwan, na mtu kukutana ndugu zake, kupatana kama hivi. Wale wenye ucha Mungu huwa wanafurahia sana kupatana namna hii. Sisi twakimbiana, tofauti na watu wema huwa watakana ile kupatana, lakini sisi huwa twakimbiana haswa. Ukishamwona yule bwana ataniomba shilingi 100 yule, sasa kabla haja nikuta mimi nitamuwahi. Akikuona tu, wallahi ningeomba pepo leo ningeipata. Una 100 hapo? Maana ajua utamuomba. Sasa kabla hujaniomba, acha mimi nikupatilize. Ukiniambia wewe huna, mimi ndo sina kabisa. Tutaagana kila mmoja shike njia yake. Lakini furaha ya watu wema ilikuwa ni kukutana ndugu zao. Jambo la tatu, wa salatul jamaa. Swala ya jamaa ilikuwa ni swala iwafurahishayo sana katika maisha yao. Ladha tatu za maisha kwa watu wema, si kwa mimi na wewe na mwingine. Maanake imani zetu si zimedhoofu. Kuna baadhi ya mambo sisi tukiyafikia tutaonekana kwamba kuna mkono wa mtu hapa, huyu si Mungu, mbona niko katika matatizo kiasi hichi? Lau walewe watu wa zamani wangekuwa na fikra kama zetu sisi. Umekaa miaka 10 huna kazi, waishi katika dhiki, ukasema hapa pana mkono wa mtu bwana, si bure. Lau wale manabii na watu wema wangekuwa na fikra kama zetu, hata dini isingefika hapa na ikatufikia sisi. Saidina Yusuf aliambiwa amerepu, huyu ni mbakaji huyu, mpaka akaingizwa jela. Lakini hile la kuingizwa jela halikumtoa katika msimamo wa dini yake. Ameitwa mbakaji huyu, tena amembaka mke wa mfalme, akafungwa, na mtaa mzima ukatambulishwa kwamba huyu mtu alitaka kumbaka mke wa waziri. Lakini pamoja na yote alitambua kwamba Mwenyezi Mungu yuko na mimi, pamoja na mitihani ambayo kwamba naiface katika maisha yangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekwenda zake Taif, jamani semeni la ilaha illa Allah, mawe mpaka damu zachirizika. Pamoja na yote aliamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko na yeye katika hali yoyote. Nabii Yunus amewakimbia jamaa zake, akifika ndani ya safina, kura zimepigwa, ametukuliwa, ametupwa, amemezwa na tewa ndani ya tumbo la bahari, ndani ya tumbo la samaki. Lao angelikuwa na fikra zetu, kuna mkono wa mtu hapa, ingebidi akitoka kwenye tumbo la tewa amtafute mganga aliko ampigie mburuga na ramli, amwangalie nani alionifanyia hivi. Na mitume wangapi ndugu zangu? Nabii Saleh amechinjwa haswa kama kuku kwa tamaa za mfalme, damu ikawa yatokota kwenye sahani ilipomwaika, yatokota damu ya Nabii Saleh. Nabii Zakaria amepasuliwa katikati, ubale ukaanguka huku, ubale ukaanguka huku. Lakini mitihani yote hii ambayo kwamba waliipitia watu hawa, hawakusema kwamba kuna mkono wa mtu hapa. Waliamini kwamba Mwenyezi Mungu yuanitahini na iko siku haki itabainika wazi. Si ndugu zangu, hawa watu walienjoy pamoja na mitihani yao waliokuwa nayo, lakini walikuwa wakifurahia kwamba twafanya hili na haya yatupitia kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala Aun ibn Abdullah, mmoja aitwa Aun ibn Abdullah asema katika maneno yake, inna min a'dhami alkhairi, katika khairi kubwa ambazo kwamba zipo, antara ma utita min alislami adhima, Uone kwamba kile ulichopewa katika Uislamu ni kitukufu zaidi kuliko chingine chochote. Katika kheri kubwa ni uone kile ambacho kwamba umepewa kwenye Uislamu ni kitukufu kuliko chochote. Jana nilikuwa na mmoja kati ya marafiki ambao si Waislamu, anambia, ustadhi, nyinyi mwajua yule mtoto wa Nabii Adam alilaniwa kwa sababu gani? Kaambia nayo ni yule aliyotaka kumuoa dadake. Kaambia hebu nieleze kisa vizuri, sijampata mahali ninapokwenda. Anaambia kuna yule mmoja alitaka kumuoa dadake, wakaambiwa apeleke sadaka kule. Yule mmoja si alilaniwa? Nikamwambia naam, alilaniwa, wakauana. Kaambia na nyinyi nanyi pia mna laana Waislamu. Nikamwambia kivipi? Mwaoa ndugu zenu. Ndugu zetu vipi? Makazini zenu si mwawaoa nyinyi? Nikamwambia tamam, twawaona, twawaoa sisi. Kaambia si ni laana hizi ndugu zako wale. Kaambia basi sawa, mimi nitakuuliza swali ndugu yangu. Ehe, swali gani ustadh? Kaambia wewe mtoto wa mjombako aweza akaja kwenu kurithi? Makazi ni mtoto wa mjomba na shangazi, ami na ami, makazi nao. Nikamuuliza wewe mtoto wa mjombako, sababu mjomba ndugu yake mamako wewe, aweza akaja kwenu kurithi sababu ndugu yako? Sema hawezi kuja kurithi kwetu. Nikamwambia kwa nini? Sema si ana boma lao. Basi ndugu yako yule waweza muoa. Kama ambavyo kwamba hawezi rithi na kumuoa pia aweza kumuoa. Kwa hiyo tunapokuambia tuoa kazi, hatujaoa ndugu zetu. Tumeoa watu ambao kwamba wana boma lao kwa mtizamo wako wewe. Almuhimu, huyu mwanachuoni asema yataka ufikie mahali wewe Muislamu utambue kile ulichopewa katika dini yako ni kitukufu kuliko ambacho kwamba wakiona kwa wengine. Yaani amini kwamba mimi kuruhusiwa ruhusa hizi, kuambiwa kwamba hichi nisifanye, hichi nifanye, ni kitukufu kuliko kile ambacho kwamba nawaona wenzangu wanafanya na wako free katika mitizamo yao. Qalat Aisha, na Aisha asema, mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, mwanachuoni mjuzi asema, man sarrathu hasanatuhu, yoyote ambaye kwamba yatamfurahisha yeye mema yake, wasaatuhu sayiatuhu, na maovu yake yakamuudhi, fahuwa mu'min, huyo ni mu'min. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alisema nini? Idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mu'min, yanapokufurahisha mema yako na maovu yako yakakuudhi, basi wewe una imani. Lakini sisi tuko kinyume. Sisi hapa tuko kinyume. Tuweke tu mswala pale, jamani, token zaisha, ala sabili almithal, ni mfano napiga, tutoeni angalau 100 100. Kuna watu aweza akatoa pesa, si kwamba yeye kutoa, lakini akiangalia, ustadhi ndo ashasema, ama na sahibi yangu hapo yanitambua mimi ninazo senti, kwa hivyo nisipotoa aweza kunielewa makosa huyu. Kwa hiyo yotoa ile pesa, lakini moyoni asikia hapana, mimi kwa sifai kutoa bwana. Yuwajuta haswa, kwa nini 100 yangu nilipeana mimi kati wa token msikitini? Wakati yuaje yuatawadha, wakati yuaje apigwa na feni, yuaje apigwa na taa usiku, yuaje yuingia bafuni yuapata maji, lakini ile 100 yake akaiona iko ghali na akaudhika, kwa nini alipeana? Na shetani hapa hututezea sana kwenye kutoa sisi. Hapa hapa labda tutangaza mchango tu, jamani, kuna kadhia fulani fulani yataka kiasi fulani. Una senti mfukoni, huku tuambia wakati waingia kama una senti hapo. Hakuna anasema jamani, mimi hapa nina shilingi 1000 mfukoni, subiri zipotee. Ustadhi nitangazie nilibwaga 1000 yangu chooni kule, kama kuna mtu aliiokota aniregeshee. Wakati ulipokuwa na huku tuambia nilikuwa nayo, lakini ulipopotea tushirikiane sasa kwenye shida zako. Mbona wakati wa furaha hukutuita? Almuhim, shetani atakutezea, atakwambia hiyo 100 ukishaipeana utafuturu nini jioni wewe? Hiyo 100 ukishaipeana nyumbani kule usume hata kuja nunuliwa kitu. Wakumbuka nyumbani umeata token ya piga alarm. Yaani wakumbuka hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi mpaka wajiona mimi sifai kutoa bwana. Huyo asubuhi mapema enda zako baada ya Ijumaa hata utaki salamu. Maana unajua nikisalimiana hapa naweza nikatoa. Almuhim, man sarrathu hasanatuhu wa sa'atuhu sayyi'atuhu fahuwa mu'min. Yule ambaye kwamba jema lake litamfurahisha akitakapolifanya na yule ambaye kwamba ovu lake akilitenda litamuudhi, basi mtu huyo ana imani. Sisi twafurahia maovu kuliko kufurahia mema. Twaya enjoy sana maovu, twa enjoy sana maasia sisi. Bwana mmoja alitoa darasa kama hivi, kisha akaulizwa swali na mmoja kati ya vijana, akamwambia, alikuwa azungumza masala ya mtu kulazimishwa kufanya maasia. Basi akaeleza fatwa zilivyo na maneno ya wanazuoni na kila kitu. Yule bwana akaulizwa akasema, bwana, mimi nimefika mahali nyumbani kwa mwanamama mzuri. Pofika pale akanilazimisha nilale naye na akanishikia bastola. Je, nifanye nijiepushe na kifo au nisifanye nife?
Akamwambia sharti ni moja tu katika kitendo hicho, ufanye kujiepusha na kifo, lakini usienjoy wakati wafanya. Sio kujiepusha na kifo na wewe ndo umetendeshwa nguvu, bastola ishashikwa na ishaeka kidole kwenye trigger pale, basi fanya, hakuna neno. Lakini wakati wafanya kile kitendo usifurahie. Nani ambaye kwamba kufanya ile maneno ikawa enjoy? Tuambizane. Yuko? Hakuna, hata kwa lazima. Kuna mahali ukifika tutaenjoy lazima. Basi yule ambaye kwamba lile ovu litamfurahisha na jema lake likamuudhi, kinyume chake ni kwamba huyu mtu hana imani. Lakini ili uwe na imani, ni jema lako likufurahishe wakati walifanya na ovu lako likuudhi wakati umelitenda. Ukasirike. Yule sahaba alionekana asubuhi ameamka, uso wake umesawijika, yualia kweli kweli. Ndugu zake wakamfuata, akamuuliza, madha asabak, amusiba, kuna msiba umepatikana? Asema la. Maradhun, una maradhi, mgonjwa? Asema la. Nini imekupata? Asema mimi hapa nina kubwa zaidi ya msiba, nina kubwa zaidi ya kifo. Akamwambia nini umekosa? Umefanyika nini ambacho kama ni kikubwa zaidi ya kifo, ni kikubwa zaidi ya maradhi, ni kitu gani hicho? Amwambia jana nimelala usiku na nina mazoea kusoma Qur'ani, nikija nikipambauka hivi nimechelewa, uradi wangu nikaukosa wa Qur'ani. Masahaba wakampa pole pole, bwana pole, umekosa jambo lako la muhimu wewe. Inshallah Mungu akupe nguvu kesho uamke, ama upate nafasi usiku wa leo. Hebu niambieni sisi hapa, aonekane Ustadh Ali amekuja hapa kuja kuadhini yualia. Tumuulize ustadhi, kunani bwana, ninakosa kusoma Qur'ani jana. Ewe homa imempanda kichwani, mpelekeni hospitali jamaa. Ani aumwa apata halia sababu ya kukosa Qur'ani. Wenzetu walitambua kiasi gani mema yalivyo na thamani yake, wakaona huyu wakupewa pole, huyu amekosa mema yake aliyokuwa ameyazoea kila usiku. Sasa kukosa lile jema likamkera, lakini anapofanya jema yufurahi. Mtume asema lau yule mwenye kutoa sadaka angejua yale mabora ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwekea, angelikuwa na furaha yeye zaidi kuliko yule alompa. Lakini kinyume, mimi nitoe alfu alafu nicheke mimi, yule anayepewa ndo atakayefurahia, sio? Ah, leo na bana namka, mashallah ustadhi bwana, Mungu akujaze khairi bwana, utantilia dua zote. Kumbe ilikuwa kisawa kwa mafunzo ya Uislamu, mimi nilotoa nifurahie, kwa sababu ninapata ile nafasi ya kupeana. Si kila mmoja huipata hii nafasi, ndugu zangu. Wangapi wana senti zao na wazitumia katika kishaitani? Wangapi wana senti zao na wazitumia katika maasia? Lakini pale unapofikia mahali ikawa senti yako itaitoa katika kheri, Mwenyezi Mungu amekutagua wewe, wafaa ufurahie hilo tendo. Lakini utaudhika bana, alfu yangu ile. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, man amila sayyi'atan, yoyote atakayefanya ovu, fakarihaha, kisha akalitukia lile ovu alokwenda kulifanya, hina ya'malu, wakati ule afanyao, wa amila hasanatan, kisha akafanya jema, fasurra biha, akafurahishwa na lile jema alokwenda kulifanya, fahuwa mu'min, ana iman. Tazona hadithi zote zilizokuja zenda kwenye maana moja, zamfikisha mtu nini mahali tunaposema furahia yale mema ambayo kwamba uyafanya katika maisha yako. Jifunze kufurahia, jifunze kuenjoy lile jema ambalo kwamba umelifanya. Ukija hapa imamu ametawilisha sala, usikasirike ukasema nina shughuli zangu, ameniharibia kazi huyu. Hapana, hii ni ibada na ni mpango wa kimwenyezi Mungu. Hichi si chama hapa, hapana opposition na walio kwenye serikali. Huu ni mpango wa kimola subhanahu wa ta'ala. Swala imerefushwa, ndio vizuri, furahia kwamba swala imerefushwa. Lakini balaa ni kwamba swala ikirefushwa aweza kasahau imamu, maamuma huko hata hawakumbuki answalisha na swala gani. Lau tutaulizana tu baada ya swala ukitoka, hebu tuambie imamu answalisha na swala gani leo? Hata hukusikia hata aya moja, ulingoja tu ile Allahu akbar ukashtuka, kumbe watu rukuu. Maana huko hadhir katika ibada pia, hatuko hadhir. Mmoja kwa hiyo swali, bwana mmoja akampa mkono, salamu alaykum salam. Ani ansahau kama kwenye swala mpaka alipopa salamu akairegesha ile salamu. Si ndugu zangu, tujifundishe sisi katika maisha yetu, mbali na kutenda mema, tuyafurahie yale mema tunayoyafanya. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa Saidina Bilal ibn Rabah. Bilal ndo muadhini wa Mtume alayhi salatu wassalam. Alimwambia, ya Bilal, e Bilal we, aqimi salah, isimamishe swala, kimu swala.
Kisha akwambia nini? Arihna biha, tufurahishe na iqama. Maanake ile iqama tu yatufurahishe kwamba tuenda katika sala sisi. Mtume akisema katika hadithi, ju'ilat qurratu aini fi salah, mimi nimejaliwa kitulizo cha mato yangu, furaha yangu iko wakati wa swala. Ule wakati wa swala ndio wakati ambao mimi nafurahia. Basi ili wewe kama mtume furahia wakati wa ibada yako ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Abu Hazim, Abu Hazim asema katika maneno yake, ma taladhadha almutaladhidhuna, hawajafurahia wenye kufurahia, wala tana'ama almutanaimuna, wala hawaja enjoy wenye kuenjoy, bimithli hubbillahi wa dhikrillah, zaidi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wale wenye kujua ladha ya maisha, basi katika kumpenda Mwenyezi Mungu ipo katika kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kule kukaa na ukamtaja Mwenyezi Mungu. Angalia, kalimatani habibatani ila arrahmani khafifatani ala lisani thaqilatani ala almizani, vilma viwili habibatani, vyapendwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yavifurahia vilma hivyo, ni vyepesi kwenye ulimi, ni vizito katika mizani. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno haya mawili tu kuyasema, tamlau ma baina samawati wal ard, unajaza vilivyomo kati ya mbingu saba na ardhi saba. Basi wale wenye kuenjoy wanaenjoy wakati wa kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja. Mfalme alifurahishwa na kijana mwenye kufanya ibada katika mtaa. Kulikuwa na kijana mashallah hakosi ibada, na mfalme yufanya ibada pale pale kwenye msikiti, akafurahiwa, yani akafurahishwa na yale matendo yule kijana, hakosi swala, kukiadhiniwa yuko mbele, labda imamu akichelewa kufunga msikiti yuampata yuko mlangoni, yuamngoja afungue msikiti. Mfalme akaenjoy sana, ah, mtu huyu mzuri sana. Akamwambia, bwana, kuanzia leo kwa maisha yako yalivyo, ndo ukae kwangu, njoo uishi na mimi. Yule kijana akatoka kwao akaenda akaishi katika kasri la mfalme. Amekaa kwa mfalme, baada ya kama mwezi, siku za kuhesabu, akamfuata mfalme. Mfalme kwenye arshi yake, kiti chake cha enzi pale, akamfuata akamuuliza, ayuha almalik, e mfalme we, waonaje siku moja uje hapa nyumbani uje unikute nacheza na huyu kijakazi wako? Hajafanya, amempiga tu kwa mfano, uje siku moja unione nacheza na huyu kijakazi wako, huyu maidi wako nacheza naye hapo, utafanyaje? Yule mfalme pale pale akakasirika, akamwambia, ukhruj anta fasiq, toka nenda zako, wewe muovu sana, mchafu, tabia mbaya, nenda nenda nenda. Akamfukuza. Hajafanya. Huyu kijana kabla hajaondoka alimwambia mfalme, dani maa rabbi, niate na Mola wangu ninayempenda, ambaye kwamba naweza nikamkosea mara 70 kwa siku, na kila nikienda kwake kuomba msamaha hatonifukuza. Wewe nimekupigia mfano, kwa mfano ukinipata katika hali hii ungenifanyaje? Tayari wanifukuza, hata sijakosea hilo kosa. Mwenyezi Mungu naweza nikamkosea mara 70 kwa siku, na kila nikimwambia astaghfirullah alazim atanikubalia istighfari zangu. Niate nikae na Mwenyezi Mungu nimpendaye. Ma taladhadha almutaladhidhuna wama tana'ama almutanaimuna, hawajafurahia wala hawajaenjoy wenye kuenjoy, bimithli hubbillahi wa dhikrillah, zaidi ya kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala na zaidi ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuambiwa kana yadhkurullaha fi kulli ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu maisha yake mazima. Bali ni hasara kwa mwanadamu impite siku mzima hajamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie ndugu zangu, qala Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud asema katika maneno yake, innal mu'mina, hakika ya mu'min wa kikweli, yara dhunubahu, huyaona madhambi yake, kaannahu qa'idun tahta jabalin, hujiona ni kana kwamba amekaa chini ya jabali, yakhafu an yaqa alayhi, yuachelea lile jabali lisimwangukie likamponda likamvunjavunja. Ndiyo namna mu'min anavyoyaona madhambi yake. Lile kosa anapoliona kulifanya, kuta hili ni jabali laniangukia hili, yatahadharu minhu, atajitahadharisha dhambi lisimpate. Kisha akasema wa innal fajir, mtu muovu, yara dhunubahu, huyaona madhambi yake, kadhubabin marra ala anfihi, ni kama vile nzi tu amekuja kutua katika pua, faqala biyadihi hakadha, akamshunga tu na mkono wake. Bali Mtume asema innal mu'mina fil masjidi, mu'min wa kikweli msikitini, kalhuti fil bahri, ni kama vile samaki ndani ya maji, yu enjoy mwenyewe furaha.
Pita huku akizungusha hivi mwenye asikia raha, na ukimtoa samaki ndani ya maji apiga kwata, pata tabu sana. Ndiyo mu'min mfano wake na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa innal munafiq, na yule mnafiki fil masjidi, msikitini, kal usfuri fil qafsi, ni kama vile kindege ndani ya kichunji. Ukimtia kwenye cage kindege, mbio yake nini? Ta kutoka ndende zake. Basi hii ndiyo tofauti ya mu'min na asokuwa na imani katika moyo wake. Yule mu'min akiwa ndani ya nyumba ya Mola huona ndiyo amefika kwao, utaka atulie. Lakini mnafiki akiingia ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu hutaka kumalizike, watu waende zao, kila mmoja afumkane. Jipime uko wapi ndugu yangu Muislamu katika haya. Je, wayapenda mema yako unayoyafanya ama waudhika wakati umetenda jema? Je, wayaenjoy madhambi yako? Ukipokea riba, ukicheza beti ile, ukicheza ile betika, ukishapata ile pesa wajisikiaje? Wajiona una nafasi, mashallah, leo nime win. Ndugu yangu, madhambi hayo wajitafutia moto wewe. Lakini ukwenda kutoa pesa yako kwa ajili ya tu mwanafunzi wa madrasa, bwana ustadhi, shika pesa yako ya mwezi, waona ni dhiki, nikishampa huyu hapana, bora nikacheze betting nipate za ziada kuliko kupeleka huku yule ustadhi anunue kanzu na kofia. Ndugu zangu, tuyapendeni mema mbali na kuyafanya, na tuyachukie maovu pamoja na kwamba tuyafanya. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.